Kwa majina mimi ninaitwa Isaya Januari Mgenyuko Falimbega, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Lubakaya. Ni kweli nimeshachaguliwa sasa kuongoza mtaa wa Lubakaya kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ambao uongozi wangu utadumu kwa kipindi cha miaka 5 kama Mungu akinipa uhai na afya. Tunavyo vipaumbele vingi ambavyo katika utekelezaji wa kusimamia maendeleo ya wananchi. Kwanza ifahamike kwa nafasi ya wenyekiti wote sisi tunahesabika ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kusimamia maendeleo kwenye mitaa yetu. Hasa mkakati wangu wa kwanza kabisa mimi na kamati yangu ya maendeleo ni kuhakikisha tunashughulikia miundombinu yetu ya barabara zetu ili ziweze ziwe zinapitika kwa kipindi cha chote cha mwaka, kwa maana ya masika na kiangazi. Sasa namna utekelezaji wake ni kuwashirikisha wakazi wenyewe wa maeneo husika. Tunaposema serikali ya mtaa ni serikali ile inayoshirikisha wakazi wote wa maeneo husika ili kujiletea maendeleo wenyewe. Kwa hivyo mkakati wetu au mkakati wangu ni kuhakikisha miundombinu hii itaundwa kamati mahususi kabisa yenyewe itakuwa kazi yake ni kushughulikia maendeleo ya kurekebisha miundombinu ya barabara za mitaa yetu. Sasa wajibu wa hiyo kamati itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, kuwafikia wakazi wa mtaa wa Lubakaya, kuwashirikisha namna ya kutekeleza na ukarabati wa miundombinu yao. Wapo watakayekuwa wameshiriki moja kwa moja kwa nguvu zao na wapo watakayekuwa wameshiriki kwa kuchangia fedha kwa ajili ya kupata vifaa vya kurekebishia maeneo. Kama unaweza kufahamu, miundombinu yetu kuirekebishwa hasa kwa kutumia mitambo. Mitambo ile inakodishwa. Kwa hivyo tutafika kwa watu, tutachangia fedha, tutapata fedha, tutakodi mitambo itarekebisha sehemu zinazotakiwa kurekebishwa. Huo ndio mkakati wa kwanza. Kwa ile kamati itakuwa wajibu wake ni kuchangisha fedha kwa watu na kusimamia miundombinu hiyo iweze kurekebishwa. Tuna barabara ambazo kuna wakati huwa hazipitiki kabisa. Kuna sehemu zinahitaji vifusi, tutapata vifusi ili kuzijaza hizo sehemu, na sehemu nyingine zinahitaji greda, tutapata kodi greda itafukia. Lakini pia kuna maeneo ambayo bado tupo kwenye eneo la miundombinu. Kuna eneo ambalo kivuko hicho kimekuwa kivuko korofi kwa kipindi kirefu sana. Kivuko kinachounganisha shule ya msingi Lubakaya na kitongoji kinachofuata kwa maana kwa Wambili. Kipo sehemu ya mtaa wa Lubakaya ambacho ni sehemu muhimu kwa sababu kuna watoto wa shule wanatoka ng'ambo ya pili ya eneo kufuata elimu upande wa pili. Kile kivuko kwa mujibu wa maelezo ya mtaalamu mhandisi wa manispaa alikuja alipiga hesabu pale akapata hesabu kwamba kinaweza kikagharimu sio chini ya milioni 60 mpaka kikamilike. Sasa tukasema hiki tutafanya mkutano mkuu wa wakazi, tutajadili kwa pamoja, lakini ili tupate kuchangisha fedha hizi ni nyingi kidogo, lazima tuombe kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya. Yeye aturuhusu sasa atupatie risiti. Kupitia kamati hii tutakayoiunda ya miundombinu, watapita kwa wadau mbalimbali, marafiki, tutachangisha fedha, tutaanza kujenga kivuko chetu. Imani yangu serikali ni watu ambao sasa ukiwaunganisha vizuri wao wanaweza kutekeleza. Na mtaa wa Lubakaya kwa sensa ya mwaka 2022 ina wakazi wasiopungua 17,000. Sasa ukipiga hesabu eneo linaloishi watu wasiopungua 17,000 ni wengi. Tufanye wanayoweza kujitegemea, labda tufanye wako wakazi 9,000. 9,000 tunaamini ukiigawanya kwenye bajeti ya milioni 50 ni gharama ambayo inawezekana. Ukiwaunganisha vizuri wananchi hao takriban wananchi 9,000 wenye uwezo wa kuchangia, maana hapo tumetoa kundi la watoto, wazee na watu wenye kundi maalum. Tunapata figa, tunaweza tukapata wakazi wanaoweza ku afford ni 9,000 katika wakazi 17,000. Hao tukiwaunganisha vyema wakapata morali ya kuchangia maendeleo yao, tunaona si chini ya shilingi isiyozidi shilingi 8,000 mpaka 10,000 ili tuweze kukamilisha ujenzi wa kivuko kile pale. Sasa kwenye mkutano huo mkuu wa wakazi, iko sehemu ya ajenda hiyo, tutazungumza na wananchi. Tukishapata orodha idadi ya Andika muhtasari, tutapeleka kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya aweze kuturuhusu kibali cha kuchangisha wananchi, atuletee risiti, kamati itapita kwa wananchi na wakazi watachangisha, naamini tutaweza kujenga kivuko chetu ili watu waweze kupata mawasiliano mazuri kutoka shule ya msingi Lubakaya kwenda kwa